Sio kweli kweli. Itafika muda wale wa msimu uliopita watapumzika, wa msimu huu wataanza kazi yake. Hiyo ndio itakuwa balaa kubwa kweli kweli, ndugu yangu.
Hatujajionea bado.
Bado hamjaona yote, bado hamjaona yote. Simba hii ndo kwanza. Mpaka sasa Simba tumefunga magoli mangapi? Tumefunga magoli 6. Magoli 6 yote ambayo tumefunga, waliofunga ni wa msimu uliopita. Bado watu wapya hawajafunga. Chilambo bado hajafunga, Nindi bado hajafunga, Dombe Ibrahim bado hajafunga, Mgunda bado hajafunga, Kaleso bado hajafunga, Jabar bado hajafunga. Ndio kwanza wanafunga wale wale wa mwaka jana. Yaani ndio kwanza sisi bado tuko 2025. Tutakapoingia 2026 27 mashine zetu zikafunguka na kuanza kufanya kazi yao ya ubaya ubwela part 3.
Niliona mpaka Ibrahim Jabara alisifiwa na Ally Kamwe kwamba yule anajua mpira. Bado hajafunguka.
Hawajaanza kazi wale. Wapo kwenye orientation course. Kazi rasmi watakuja kuanza hapo baadaye. Hivi sasa bado tunatumia madude yetu yale yale ya mwaka. Na niliwaambia siku moja, sisi timu yetu hata kama tusipofanya usajili msimu huu, wale waliopo bado wana uwezo wa kufanya kazi iliyotukuka. Nadhani mmejionea. Simba ni ile ile ya Kasali na Abel Hussein. Simba ni ile ile ya Duchu pamoja na Kapombe. Sasa hizi ameongezeka Mtemi Nathaniel Chilambo kutoka Songea. Ana hatari yule, ana hatari yule.
Jana tunajiuliza anacheza namba 6, 2 au 3.
Haeleweki. Anacheza namba zote kasoro kipa. Nathaniel Chilambo.
Kiraka. Kama kiraka.
Akiamua kukaa center back anacheza, akiamua kuwa namba 6 anakaba. Anakuja namba 2, akitoka namba 2 anakatiza katikati ya mstari, anakuja namba 3 huku. Anasogea namba 11, anarudi namba 9, anakuja namba 2. We Chilambo Sijui umeelewa.
Na ibada anafanya.
Kwa hiyo ni Chilambo ndo mtu ambaye ameongezeka. Lakini Simba ni ile ile ya Ismail Ture, Simba ni ile ile ya Rushan pamoja na Vedastus Lufano. Simba bado yuko chini ya utawala wa Kagoma kwenye eneo la kiungo, bado watu wapya hawajaingia. Simba bado yuko chini ya utawala wa Neo Maema kwenye playmaker. Simba bado ni ya Chama, Simba bado ni ya Elie Mpanzu, bado hatujafungua watu wapya, bado hatujawakabidhi bado, yani wale bado. Itakapofika muda wakianza kukushusha mabomu yao watu wapya, hapo ndipo Tanzania itagawanyika vipande 7.
Tanzania hii kwa ukubwa wake.
7.
Kivipi sasa?
Dumbi akishaanza kufanya mabalaa yake, Ismail Mgunda akishaanza kufanya mabalaa yake, nakwambia itakuwa ni hatari.
Vipande 7.
Vipande 7 Tanzania inagawanyika.
Kisa Dumbia. Okay. Nimeona kuna taarifa ya Alassane Kante kwamba
sisi tulikuwa Singida.
Hilo nalo swali.
Ngojeni turudi mjini hapa, tutajua kama kuna taarifa mpya tutajulishana.
Kuhusu Alassane Kante.
Ahmed, kuna jambo tukatuweke sawa kidogo. Kwa taarifa ambayo tulikuwa tunazisikia kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wenu Selemani Mwalimu kwamba Simba hamja verify kwenye mfumo kumruhusu aende kuchezea Young Africans. Taarifa zimekaje? Ni za kweli ama ni za uzushi?
Mchezaji gani?
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Amefanyaje?
Kwamba kuna taarifa zinasambaa kwamba nyinyi hamjamruhusu kwa maana ya vibali kwenda kuchezea timu aliyopo hivi sasa, kwa maana ya Yanga Afrika.
Mnadai gharama vipi?
Sasa kitu cha wizi unakiruhusu tena?
Kwamba
Taarifa kama mnadai gharama zenu. Mnadai fedha zenu za
kwamba kuna vitu mmegoma kuachilia.
Si waliiba? Waendelee na wizi. Sisi hatumo.
Kwa hiyo ni kweli kuna sehemu mmeshikilia kwa Selemani Mwalimu.
Wala. Wala sisi hatuhusiki chochote.
Wanasema kuna sehemu mmeminya.
Mchezaji alikuja kutoroshwa usiku kwa ndege.
Sasa kama umemtorosha unashindwaje kumchezesha?
Kwamba itumike tekniki ile ile.
Wewe si msela bana. Sisi hatumo.
Ila nyinyi hamhusiki.
Hatumo.
Nyewe hawahusu.
Sisi tuko na Ismail Mgunda sasa hivi na Ibrahim Doumbia. Asante sana bana.
Asante sana.
Shukrani.
Kurejesha ikawa 1-1, bado unaona vijana wetu wana nguvu ya kuendelea kupush kupata goli la pili. Timu yetu hivi sasa ukiachilia mbali kuongezeka ubora, lakini imeongezeka hali ya kupambana, imeongezeka juhudi zaidi, imeongezeka fighting spirit ya kiwango cha hali ya juu. Mtazame Libasege anavyokimbia, mtazame Oura anavyokimbia, mtazame Chama anavyokaba na kukimbia, mtazame Ismail Toure anavyozuia na kushambulia. Mwangalie kila mchezaji, tazama taswira zao wakati mechi inaendelea, ni watu ambao wanapambania Simba kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya kwanza dhidi ya Kagera ni tofauti na mechi ya pili dhidi ya Pamba, ni tofauti na mechi ya tatu dhidi ya Singida. Na ubaya ama uzuri ni kwamba mechi za ligi kuu ya NBC kadri unavyokwenda mechi nyingine ndivyo ugumu unavyoongezeka. Kwa hiyo mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu zote ni tofauti na mechi ya nne ambayo tutakwenda kucheza. Msimu huu kunayo matumaini makubwa ya Simba kufanya vizuri zaidi kulingana na aina ya timu tuliyokuwa nayo, lakini aina ya wachezaji tuliokuwa nao, namna ambavyo wanajitoa kwa ajili ya Simba yao.
Mnarejea kucheza mechi ya kwanza nyumbani, ni pale pale uwanja wa Uhuru ama na nyie tutegemee kuona KMC Complex?
Uwanja tuliochagua ni Uhuru. Kwa hiyo kesho tutaingia ofisini kwa ajili ya kupata taarifa ya mwisho. Kama bado tunabakia Uhuru ama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, basi tutawajulisha.
Na pengine mashabiki wa Simba watarajie kuona kitu bora zaidi ya kile ambacho walikiona katika mechi za
Ya, tumeanzia ugenini, tumemaliza ziara yetu ya ugenini, sasa tunarejea nyumbani Dar es Salaam. Kwanza ni wapongeze mashabiki wa Simba wale ambao tumezunguka nao mikoa yote mitatu, Bukoba, kwa maana ya Kagera, Mwanza pamoja na Singida. Na sasa tumerejea nyumbani. Maana yake ni kwamba tunahitaji nguvu kubwa zaidi kwa mashabiki wa hapa nyumbani. Simba inahitaji utulivu, Simba inahitaji kuungwa mkono na wanasimba, Simba inahitaji kulindwa na wanasimba. Tayari timu yetu imeshaonesha ina uwezo wa kututoa kimasomaso msimu huu. Kitu pekee ili iweze kutimia azma hiyo ni wanasimba tushikamane kwa pamoja, wanasimba tuungane kwa pamoja. Tumeshaona wanasimba wa mikoa mingine wakisimama na Simba yao. Kagera wanasimba walikuwa bega kwa bega na Simba yao. Mwanza alikadhalika, Kagera, Singida vivyo hivyo. Sasa ni zamu ya wana Dar es Salaam, na wenyewe wasimame bega kwa bega na Simba yao. Tupambane kwa pamoja tuweze kupata alama tatu. Ubora mliouona tukicheza ugenini itakuwa ni tofauti sana na ubora ambao mtaiona Simba ikicheza hapa Dar es Salaam, kwa kuwa hapa ni nyumbani na mcheza kwao hutunzwa na mbwa mkali kwao na miguvu ukweni. Mtaiona Simba ya kitofauti sana. Mtaiona Simba ya ajabu kweli kweli. Mtaiona Simba bora na mtaiona Simba tishio. Mtaiona Simba kusema kweli ambayo inafanya vitu vya kikatili kweli kweli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika mashabiki wa Simba wa Dar es Salaam waje sasa waione Simba yao, waje waikaribishe Simba kwenye ligi kuu ya NBC, waje wamkaribishe Ismaili Mgunda kwenye ligi kuu ya NBC na Simba Sports Club, waje wamkaribishe Ibrahim Doumbia kwenye ligi ya Tanzania, waje wamkaribishe Mtemi Nathaniel Chilambo kwenye ligi ya Tanzania, waje wawakaribishe rasmi sasa wachezaji wetu kwenye ligi ya Tanzania.
Kwa nakuja hapo, wachezaji wawili mlimaliza nao.